Idadi ya watalii inapotarajiwa kuongezeka nchini, mabalozi kutoka Umoja wa Mataifa ya Ulaya wameendeleza zoezi la kukagua hospitali katika kaunti ya Mombasa. Mabalozi hao kutoka mataifa ya Ubelgiji, Poland, Ufaransa, Denmark, Finland, Austria na Hungary wamedokeza kuwa wanafanya ukaguzi huu kuhakikisha kuwa raia wao watapata huduma bora za kimatibabu iwapo mmoja ataugua atakapokuwa anazuru Mombasa.
Emergency care is one of the points of interest for our embassies, of course, because when our fellow countrymen get in an accident, a road accident, or which is unfortunately all too often happening, or they get attacked, which is luckily happening less and less, but that they can get the right services quickly, so that they don't have to suffer.
Balozi wa Ubelgiji Lou Derrick alidokeza kuwa wana uhakika kuwa raia wao watapokea matibabu ya kutosha, kwani kupitia ukaguzi ambao wamefanya, hospitali hizo zimejiandaa vyema na zina uwezo wa kutoa huduma bora kwa watalii wote.
Our guests were the consuls from 7 or 8 different embassies from the European Union countries in Nairobi, and they were really impressed by what they've seen both in the Aga Khan Hospital and in the Mombasa Hospital today. And they will definitely have a better idea on how to advise their compatriots how to seek the right health care in case it's needed.
Naibu mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa hospitali moja katika kaunti ya Mombasa, Dr. Samson Bebora, akiwahakikishia mabalozi hawa kuwa hospitali hii inayo vitengo kadhaa ikiwemo kitengo cha kipimo cha figo. Hivyo basi raia wao watakuwa wakipata matibabu ya aina yeyote na kwa haraka.
We have the capacity to handle literally any neurosurgery, ophthalmology, ENT, all those are routinely done here.
Mkurugenzi wa wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Mombasa, Selina Abitho, alidokeza kuwa hospitali hii iko katika mji wa kitalii wa Mombasa, hivyo hii inawarahisishia watalii kupata huduma za matibabu kwa urahisi. Aidha, alisisitiza kuwa hospitali hiyo ina madaktari na vifaa vya kushughulikia ugonjwa wowote.
And it's so well situated in the sense that it is in the tourist town of Mombasa. So we deal with most of the foreigners when they come to the country, and God forbid they get sick, we are there to provide services to them.
Mary Kyalo, Undugu TV.